Jamii ya Waislamu imetoa tamko lake siku moja tu baada ya mwili wa marehemu Samuel Kirao Charo kufukuliwa katika maziara ya Takaungu, kaunti ya Kilifi. Kwenye taarifa kwa wanahabari wakiongozwa na mwenyekiti wao Twahir Kasim, Waislamu eneo hili la Takaungu wameweka wazi kwamba kufukuliwa kwa mwili wa marehemu sio ishara ya kuisha kwa kesi iliyogubika pande hizo mbili baina yao na familia ya marehemu kwa mujibu wa mahakama. Wamesisitiza kwamba hatua ya ufukuaji huo wa mwili ilikuwa tu ni utekelezaji mojawapo wa amri ya mahakama ambayo waliiheshimu kama ilivyotolewa na Jaji Mugure Thande, ila hakuna hukumu iliyotolewa ya kuidhinisha familia hiyo kuuzika mwili huo baada ya kuhifadhiwa kwenye mochari ya hospitali ya rufaa ya Kilifi hadi pale kesi hiyo itakapoanza upya.
Tunawakumbusha wananchi na vyombo vya habari kuwa kufukuliwa kwa mwili jana sio hitimisho la suala hili. Mahakama Kuu iliamua bayana kuwa swala bado lipo, swala la iwapo Zakaria alikuwa Muislamu au la. Hivyo ni aina gani ya mazishi yanayofaa litaamuliwa baadaye na mahakama nyingine yenye mamlaka. Swala la iwepo marehemu alikuwa Muislamu au la litaamuliwa wakati wa mashauri yatakayowasilishwa mbele ya mahakama husika. Hii ni ibara ya aya ya 27 HCCA stroke E 034 2025.
Na hii itathibitika baada ya uamuzi wa mahakama iwapo mwili huo utazikwa upya kwa mujibu wa dini ya Kiislamu au Kikristo, wakati ambapo itathibitishwa wazi kupitia ushahidi dini halisi ya marehemu kabla ya kuzikwa kwake.
Kama ilivyoelekezwa katika aya 28 ibara ya pili ya hukumu, mwili wa marehemu Samuel Charo Kirau utafukuliwa ndani ya siku 14 kutoka tarehe ya amri hii na kupelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kilifi kwa ajili ya kuhifadhiwa hadi pale mzozo wa mazishi utakapotatuliwa na mahakama yenye mamlaka. Kwa hiyo, kwa kuheshimu sheria, mwili umefukuliwa na amani na bila pingamizi yoyote kutoka kwa jamii ya Waislamu. Tulikuwa tumewaeleza waumini wetu mapema kuwa wasizushe wala kusumbua utekelezaji wa agizo la mahakama.
Licha ya kuwa uamuzi wa mahakama ungali unasubiriwa kwa sasa, jamii hii ya Waislamu imeshikilia kwamba marehemu alikuwa Muislamu hadi alipofikwa na mauti, lakini pia ikasisitiza kwamba kesi hii isiingizwe siasa na kila upande usake haki kwa njia ya amani na wala sio uchochezi wa namna yoyote.
Kama jamii ya Waislamu tunaendelea kusimama imara katika moja, kutekeleza heshima marehemu; mbili, kuheshimu sheria; tatu, na kutafuta suluhu ya haki na njia ya amani. Tunasisitiza msimamo wetu kuwa Zakaria alisilimu mwaka 2023 na alizikwa kufuata masharti ya dini ya Kiislamu. Sasa tunasubiri mchakato wa kimahakama ambao utaamua suala hili kwa mujibu wa sheria na ukweli. Tunaomba wahusika wote kubaki watulivu, kuepuka uchochezi na kuruhusu mchakato wa kisheria kuendelea kwa heshima. Heshima marehemu kamwe haifai kufanywa uwanja wa siasa wala kushughulikiwa kwa chuki.
Nikiripotia Coco FM kutoka Takaungu, wadi ya Mnarani, kaunti ya Kilifi, mimi ni Hamisi Kombe.
Coco FM, ladha ya Pwani.